Wameelekea Misri kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho. Yanga wanatakiwa wajifunze chochote kwa Simba.
Sasa atajifunza nini pale?
Simba anaendelea kukaa robo fainali mara kwa mara kwenye michuano ya kimataifa, atokei mapema.
Hamna, robo finali ndio mwisho wetu. Al Masry hatuwezi kumtoa. Never ever. Na Simba atatoka Al Masry kule kwao, sio chini ya goli 3 kafungwa. Akia Mungu, hao wachezaji wakina Mpanzu mbio mbio. Awe. Utotana na mabeki wanajua kukaa kwenye njia unaenda wapi? Kwa sababu Mpanzu anahitaji space, aachiliwe nafasi atembee. Sasa kama ukimkaba pale kwenye nafasi kuna nini anachokifanya?
Na ukiangalia raundi hii sasa unaona baadhi ya wachezaji wanakosekana, Pin Pin Kamara hayupo golini. Mnaanza kumtumia Manula.
Manula amebaki bana, afu hichi kitu kimeniumiza sana. Nimeona Manula kaachwa, Balua kaachwa. Hii kitu inaniumizaga nafsi yangu. Manula wamempeleka kwenye mashindano ya CRDB pale. Kipindi ule dogo kaonesha hali ya kuumia cha sio cha Zabel shindani Abeli yule. Aliinuliwa Manula. Niliona ni dharau sana. Yaani kipa ni Ali Salim na yule Manula sikaachwa.
Sasa kipa atakuwa nani?
Manula kaachwa.
Kukosekana kwa Che Malone inakuwa ni pengo.
So pengo lile ni tobo. Kaka, Simba hatujaandaa mfumo wa mabeki ya backup. Beki ni mmoja tu, Che Malone, Che Malone. Abdulrazaki Hamza, Abdulrazaki Hamza. Yaani akikosekana mmoja pengo lake linaonekana. Kwa kutokana na pengo la Che Malone hatutaadhibiwa vibaya mno.
Itakuwa ni mechi ya namna